Naam, karibu tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni afueni kwa wakulima pamoja na wanabiashara wa muguka hapa nchini Kenya baada ya mahakama kuu kutoka kule Embu County siku ya leo kusitisha kwa muda ule uamuzi ambao ulikuwa umefanywa na magavana wa Mombasa, Kilifi pamoja na Taita Taveta kuhusiana na kupiga marufuku uuzwaji wa muguka kwenye hizo counties pamoja na biashara zote ambazo zinahusisha muguka. Na siku ya leo kule kwenye mahakama kuu ya Embu, Justice Lucy Njuguna alisema ya kwamba that pending inter-parties hearing and determination of this application, a conservatory order be and is hereby granted restraining and or stopping the respondents and or its agents from affecting, implementing and or enforcing executive order number 1 issued on May 22nd by respondents to last until July 8, 2024. Kwa hivyo mtazamaji wangu, biashara za muguka zitaendelea kule kwenye zile counties ambazo zilikuwa zimepigwa marufuku ikiwemo Mombasa, Kilifi pamoja na Taita Taveta mpaka tarehe 8, ndiposa uamuzi wa mwisho utakuja kutolewa na mahakama baada ya hizo timu zote mbili kuweza kuhusishwa kwenye mazungumzo kuhusiana na vile ambavyo biashara za muguka zitaendelezwa ndani ya hizo counties. Na mtazamaji, nakuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics.